Unasoma historia ambayo Mungu ameungana na viumbe ambavyo wewe haujatajua ni viumbe gani. Alafu akaumba vitu mbalimbali, akaumba mimea, lakini akafika kwenye Mwanzo 26 kwa mara ya kwanza sauti ya Mungu inasikika akisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tuanzie Mwanzo 1 pale. Naanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naomba nianzie hapa. Ukisoma neno hapo mwanzo, najua wengi hapa neno hapo mwanzo mnaamini mwanzo ni mahali. Ndivyo wenyewe mnavyojua kwamba mwanzo ni sehemu. Soma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Wewe kwenye akili yako nini kinakuja? Mwanzo ni nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. What comes in your mind? Nini kinakuja kwenye fahamu wako? Kwa hiyo kuna watu wanasema hivi hapo mwanzo, maana yake mwanzo ni mahali. Watu wanaamini mwanzo ni sehemu. Kama wanavyosema Kihonda, sijui nini. Na kuna wanasema mwanzo ni Mungu anapoanza kufanya kitu. Naomba nikusurprise leo. Nikwambie mbingu na nchi iliumbiwa kutokea wapi? Mungu alichukua nini ili akiweke hapa, achanganye na kingine apate mbingu na nchi? Kuna kitu alichukua? Labda tope mahali, alichukua kitu fulani akaumba, kuna kitu alichukua. So hapo mwanzo nimekwambia ni nini? Ni mahali. Mahali ni nani? Ni Mungu mwenyewe. So kutokea kwake aliziumba mbingu na nchi. So mwanzo ni mahali. Mahali ni nani? Ni Mungu. Yohana 1 inakueleza. Tusipoelewa hapa mwanzoni itakuwa ngumu kuelewa kwa baadaye. So ni vyema tukasikizana hapa mwanzo vizuri. Twende, nasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kumbuka nimekuambia neno mwanzo haimaanishi kitu kuanza. Neno mwanzo inamaanisha chanzo cha kila kitu, the source of everything. So kusema hapo mwanzo manake vitu vinapoanzia, kwa maana sio kitendo. Chanzo, source kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili unasemaje source? Si ni chanzo. Tukisema hapo mwanzo hatumaanishi vitu kuanza. Tunasema vitu viliko, yani tayari viko hapo na vinaanzia hapo. Baada ya hapo hakuna tena. Umeelewa hiyo point? So kuna maana mbili hapa. Kuna hapo mwanzo kwa maana ya eneo, location. Kuna eneo linaitwa mwanzo. Vitu vinaanzia kwenye ile sehemu pale. Jamani, haya maji yametokea wapi? Yametokea pale. Mwanzo haya maji ni wapi? Ni pale. Je, hayo maji yametokea hapa au yanatengenezewa hapo? Hayo maji yametokea hapo. Lakini yanatokea wapi? Kule chini na kutokea kule ndio tunapaita mwanzo. Kwa hiyo maji yanatokea kwenye bomba ile, lakini pale ndio maji, ndio mwanzo wa maji, ndio maji yanapotengenezewa? Hapana. Kwa maji yanatokea kwenye ile bomba pale, lakini hayatokei, hayatengenezewi pale. Kuna sehemu yametengenezewa yakaja pale ili tufikie sisi, yanaanzia sasa hapa. Nikichimba kisima huku juu tunaona nini? Tunaona maji. Utasema hivi, jamani kuna chanzo cha maji kizuri. Lakini ukweli ni kwamba wewe umeona maji, hujaona chanzo. Chanzo hakionekani. Ila unashangaa maji yametokea. Nadhani mpaka hapo umeelewa kidogo. Hapo mwanzo kulikuwako, naye neno alikuwa kwa Mungu, So niangalie sasa mimi hapa. Niangalie mimi hapa. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kwenye chanzo cha kila kitu tayari ndani yake kuna neno. Alafu huyo neno alikuweko kwa Mungu. So huyo mwanzo yuko ndani ya Mungu tayari. Ndani yake tunamuona Mungu tayari. Ndani ya nani? Ndani ya mwanzo. So tuna mwanzo, tuna Mungu. Lakini huyu mwanzo yuko ndani ya Mungu. Na huyo Mungu ndiye mwanzo mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Twende. Twende hapa. Haya. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Si ndio? Naye neno alikuwa. Jaelewa tu, sinipige makofi sasa. Umeelewa vizuri eh? So hapo mwanzo huyu akiwa kamili hivi anakuwa nani? Ni Mungu. Tukitoa hiki anapungua, hawi Mungu. Anakuwa Mungu bado. Si ndio? Anakuwa bado nani? Tukirudisha hiki anakuwa nani bado? Bado ni Mungu. So twende sasa, twende pamoja sasa. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hapa ni yupi? Ni huyu au ni huyu? Ni huyu. Huyu hapa. Huyu hapa ndio neno. Huyu hapa ndio neno. Lakini sasa hapa utaelewa baadaye. Huyu hapa ndio neno. Lakini huyu hawi neno bila huyu. So anakuwa neno akishakamilishana na huyu. Akitoka anakuwa ni neno, lakini bado asili yake ni huku huku. Hapo mwanzo. Mwanzo tunazungumzia nini? Chanzo, sosi, mwanzilishi. Tumeelewa mpaka hapo? So mwanzo sio sehemu kama Kihonda. Mwanzo tunazungumzia kwenye Biblia hapa ni chanzo cha kila kitu. The beginning of everything. Chanzo cha kila kitu. Kila mtu hapa ana chanzo chake. Wengi kuuliza baba yako ni nani utaniambia. Baba yake na baba yake nani atakwambia.
Tutaenda mpaka huko nyuma mwisho kabisa tutakutana nani? Na nani? Na Adamu. Tukifika kwa Adamu tumeishia hapo? Hapana. Tutamuuliza Adamu, wewe chanzo chako ni nani? Atasemaje? Mungu. So wote hapa chanzo chetu ni nani? Ni Mungu. So kwa watu ambao mlikuwa mnajiuliza hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ushaijua kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Tayari akishasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, wewe unaanzia kwenye neno, ndio shida yako. Wakati unatakiwa uanzie kwenye nini? Kwenye neno mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Kwa kumbe ndani ya Mungu ambaye ndio chanzo, ndani ya Mungu kuna neno. Neno ni nani hapa? Neno ni kama Yesu au neno ni Yesu, sio kama. Neno ni Yesu. Kwa hapo mwanzo tayari ashatajwa chanzo cha kila kitu. Kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu. Lakini Yesu ana uwezo wa kufanya kazi akiwa na Baba, ila Mungu ana uwezo wa kufanya kazi hata akiwa hana. Kwa sababu huyo Yesu unayemtaja Yesu, wewe unamtaja Yesu hapa duniani, lakini akishaondoka hapa, akiondoka zake sio Yesu tena. Ndio maana nakwambia mbinguni hutamuona Yesu. Ukifika kesho kusema Baba, nataka nimuone Yesu, nimuone, hutamuona Yesu kwa sababu Yesu ni Mungu, ila anakuwa Yesu hapa duniani. Ndio maana anaitwa Mungu pamoja nasi. Akishatoka kwetu hapa hawi nani? Hawi Yesu, anakuwa nani? Mungu Baba. Ndio maana mtu mmoja akamuuliza, umetuambia habari za huyu Baba, tunataka tumuone. Akamwambia, wewe kijana, tumekaa wote hapa siku zote na leo unaniuliza nataka kumuona Baba. Maana mimi ndio Baba, ila tu nimejifunua kwa namna ambayo wewe unaweza ukaniona na tukaongea tukafanya vitu. Lakini nikitoka kama Baba nakuwa Yesu. Nikitoka kama Yesu nakuwa Baba. Haleluya. Haleluya.